Asante sana Violet Auma kwa taarifa hiyo. Na hali ya taharuki bado imetanda mjini Makutano Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi baada ya maafisa watatu wa usalama kuvamiwa na kudungwa kisu na mshukiwa wa ujambazi aliyekuwa anawahangaisha wenyeji eneo hilo na baadaye kuwageukia polisi hao walipojaribu kumtia nguvuni. Watatu hao walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria kwa matibabu, ila wawili walitibiwa na kuruhusiwa kuondoka huku mmoja akisalia kwa matibabu zaidi. Kamanda wa polisi eneo hilo Patrick Nyanga amekashifu kitendo hicho na kutoa onyo kwa wahalifu.
A person creating disturbance while armed with a knife, na alikuwa anafukuza watu. So our officers responded swiftly and found the suspect, and in the process of trying to effect an arrest, the suspect became violent na akaanza kuattack our officers using the knife. And in the process, three of our officers were injured. And baadaye the rescue team wakapelekwa Kapenguria for treatment. The suspect was also arrested and is in our custody. The reason is not very clear, but the investigations have commenced and perhaps we will share. Injured officers are stable. They are stable. Two of them have been discharged and one is actually still.